Amen, amen. Tutasoma kitabu cha Waibrania 6. Waibrania 6, twende kusema hatari ya kurudia nyuma. Ndio niko nasema gharama, gharama. Kama hatutatoa gharama, kama hatutatoa gharama, hatutamuona Mungu. Kama hatutatoa gharama, hatutamuona mama. Dada, toa gharama. Kumutumikia Yesu ni gharama. Musiwaze kuko vya bure, watoto ya Mungu. Hakuna vya bure, hakuna mbingu ya bure. Weye relax tu gisi unataka, enjoy maisha yako, enjoy tu ya mzuri ya mzuri, me hapana kufanya bunafiki. Uko mklabu, uko mukanisa, uko kindumba, uko mukanisa, uko nakunya pombe, uko mukanisa, unasema bongo, uko mukanisa, bunafiki uko mukanisa, uko unajidanganya bure. Ndio maana mimi nasemaka kila siku, fanya yako zambi yako ya originali ya mzuri, dunia ikuyue, utoke yako stare. Lakini uko unajiua kwa bure, uko unaibaiba kadogo unaingia mkanisa, unaiba kambaraga kadogo unaingia mkanisa, unalogaloga na kabulozi kadogo unaingia mkanisa, unakunya kapombe unafichika unaingia mkanisa, unajitesa bure. Fanya yako tu zambi utoke stare dunia mzima. Jifanyia yako zambi ya hatari utoke yako stare juu kale kadogo kadogo kunaiba utaingia jehanamu. Utaregrete na uliendaka mkanisa juu ya nini? Utasema juu ya nini sikufanyaka tu zambi niko yangu stare. Ndio maana mimi naonaka afadhali unafanya kwa zambi watu wote bakujue, uko kwa stare. Ukikuwa stare mudunia ni mzuri sana, kwa maana hautatafuta mbingu, ulitaenda kwenye ulitumikia. Na kama unapenda kuingia kwa Yesu, kuya na migulu yako yote na mikono yako. Toa vitu vyote, acha vitu vyote, toa kafara, toa sacrifice, uende kwa Yesu na migulu na mikono. Lakini mgulu mmoja ikikuwa nje, ingine ndani, ujue kama utakosa yote. Bonafiki wa nini? Tunasoma katika kitabu cha Ibrania 6. Unakia kukutana batu banamtumikia Mungu, batu wanarudia nyuma. Batu walishaacha ma makeup banazirudiria. Batu walishaacha banaacha pombe banazirudiria. Mtu alishaacha hivi anazirudiria. Mtu alikuwa mtumishi wa Mungu anaanguka. Mtu alikuwa anapakalaka produit akaacha kupakala produit anaanza kaipakala tena. Unaanguka. Kazi ya Mungu, ulikuwa Mkristo unaacha. Ulikuwa muimbaji au imbake tena. Ulikuwa mtumishi wa Mungu unafungula kanisa, kanisa yenyewe ushabomola kanisa. Batoto kazi yenye Mungu alikupatiaka ulishafunga na milango ya kanisa, hauingiake tena mkanisa. Batoto ya Mungu wanasambalana, batu banarudia nyuma. Sikia hatari ya kurudia nyuma. Hatari ya kurudia nyuma tutaisoma katika kitabu cha Waibrania 6, Waibrania 6 mstari wa 4. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe uko unarudia nyuma. Kuna hatari ya kurudia nyuma, mtoto wa Mungu. Kuna hatari ya kurudia nyuma, mtoto wa Mungu. Kuna hatari ya kurudia nyuma, mtoto wa Mungu. Wakati ushamushika Yesu, mukamate Yesu na mikono mbili. Lakini kusema Yesu unamudepose, unarudia. Bitapishi wenyewe ulitapika. Ulitapika vitapishi, unasema sitafanyaka tena, unavirudilia. Kuna hatari. Kuna hatari ya kurudilia vitapishi. Kama unasema unaacha makeup, acha makeup. Kama unasema unaacha kuvala buchi, acha kuvala buchi. Hapana kuvirudilia. Yesu yuko anakuona. Soma katika kitabu cha Waebrania 4 usikie. Kwa maana hao walikwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Munasikia watoto ya Mungu, we mwenyewe kunarudi nyuma, kuwa makini. Yes dada. Waebrania 6 mstari wa 4. Sikia hatari ya kurudi nyuma. Hey, hey. Kuko hatari ya kurudi nyuma. Mama Liliane alishakamata, anaacha vitu vyote. Nakubali dunia mzima nionekane gisi nitaonekana. Nilishaonja kipawa cha Roho Mtakatifu. Kisha mimi namutoa Roho Mtakatifu, ninamutupa nje. Ninaanzilia ma fashion zangu. Naanza suka meshe, naanza pakala produit, naanza pakala matilo, naanza pakala mabitu gani, nakuwa na mapantalo. Kuna hatari. Namfukuza Roho Mtakatifu ndani ya nyumba, hekalu lake. Namutosha, naambia toka. Juu wakati ulishakubali kumtumikia Mungu, kisha weye unakia rudia nyuma, Roho Mtakatifu ulikosha kuwa naye unamfukuza, unamwambia toka. Nakwambia kuna hatari. Sikia gisi banasema hapa. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, hao wenye walishapewa nuru, ulishapewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa Washirika wa Roho Mtakatifu. Balisha kufanya unakuwa mshirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwa analala na wewe. Roho Mtakatifu anaanza sema na wewe saa yote. Ukilala Roho Mtakatifu anakuonesha maono. Ukiomba Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe. Anaanza ishi mwako. Kisha juu ya bisengo unaona watu wengine banangara, watu wengine banapendeza. Se emawe mie huyu na mimi niko kiangara. Mimi na mimi njoo hivi na hivi. Na mimi hivi mbona watu wengine wanapendeza pendeza. Mbona niko naonekana sura mbuzi? Mbona ninaonekana mzee? Hiki kitambara kisha nizeekesha, hiki kitambara kisha nifanya mzee. Bwana wangu atapenda mwanamke, ngoja nijirudilie yangu. Naona vya Mungu vinakawia. Huyu Yesu tangu alisemaka atakuya, anakawia. Huyu Yesu tangu alisemaka anakawia. Unarudilia vitapishi, unarudilia makola zako, unarudilia matilo zako, unarudilia mafuta yako, unarudilia meshe zako, unarudilia pantalo yako, unarudilia kapombe kako, unarudilia wale babwana wako wa zamani, unarudilia bulozi. Unamfukuza Saint Esprit. Sikia gesi wanasema hapa. Aseme washirika wa Roho Mtakatifu na washirika wa Roho kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. 5. Na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, na nguvu za zamani zijazo. Amen, amen. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Unasikia? Anasema ukisharudilia tena makosa yako, ukisharudilia mambo yako ya zamani, hauwezi kufanywa tena upya. Aseme hata kama utatubu. Njoo gisi banasema hapa. Banasema haya hapa. Anasema hivi, hata kama utatubu. Aseme tena hata kama utatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfezehi, Kiswahili, na kumfezehi kwa dhahiri. Amen, amen. Hapa mimi nachia hapa, uende usome kitabu kyote kwa Ibrania 6 mstari wa 4, uone, usikie gisi Mungu anasema juu ya kurudia nyuma. Usikie gisi banakwambia kuna hatari ya kuonja kipawa cha Roho Mtakatifu. Ulishapewa nuru, ulishaonja lile neno, ulishaonja asali na maziwa ya mbinguni, ulishaanza sikia utamu ya Roho Mtakatifu. Watoto ya Mungu, kuna raha ya kusikia Roho Mtakatifu. Kuna raha ya wakati uko na ule Roho wa Mungu, wakati uko anajionesha ndani mwako, wakati uko unamusikia Roho Mtakatifu, kuna raha inakuwaka. Unaanza onja kipawa cha mbinguni, unaanza sikia raha. Njoo gisi anasema hapa ye peke ase, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuionja neno nzuri la Mungu. Unasikia, ulishaonja neno nzuri la Mungu, ulishapewa kipawa cha Roho Mtakatifu, ulishapewa nuru. Mungu anakupa mbingu. Kwa maana wakati unakuwa na ule Roho Mtakatifu, ulishapewa mbingu. Roho Mtakatifu ni muhuri. Roho Mtakatifu ni kashe enye Mungu alishakupa. Kwa maana anasema hao wanaoongozwa na Roho njo watoto wangu. Kama hauko unaongozwa na Roho Mtakatifu, kama hauna ule Roho wa Mungu, hauko mtoto wa Mungu. Hauko mtoto wa Mungu. Jikaze sana uweze kuwa na huu Roho wa Mungu. Njoo muhuri, njoo kashe. Njoo bana niliwaambia kama wakati tunakuwa nayo biko wanapiga watu makashe. Sijua wewe una nguo ya nini. Sijua una nguo ya nini. Jikaze waanza toa sacrifice. Anza toa kafara. Anza toa gharama. Kuna gharama ya kupata ule roho. Usiweze utamupata tu na ikalo unamupata hivi. Kuna gharama. Hautapata roho, hautamupata Roho Mtakatifu, hautamupata na bumbaraga. Hautamupata na bulozi. Hautapata Roho Mtakatifu na kusema bongo na bunafiki, bwivu wa burebure. Hautapata ule roho. Kuna gharama ya kupata roho wa Mungu. Unaachana na vyote. Unaachana na vyote kisha atakia kufanya makao ndani mwako. Kuna gharama. Kama Yesu alifanya gharama msalabani, akamwanga damu, akasurubiwa, akavalishiwa uchi, akavalishiwa taji la miba, akatoa gharama, akapata haya dunia mzima. Mie na weye tutatoa gharama juu tufikie kile ule muti wa uzima. Amen, amen. Tufikie muti wa uzima. Amen, amen. Njo kila siku mimi nasemaka nguvu ya Mkristo. Nguvu ya Mkristo ndiyo Neno la Mungu linasema tuombe. Ngoja niwaambie munielewe mzuri pale. Anasema tuombe. Kweli Mkristo ni maombi. Kama hauombake hauko Mkristo. Hauwezi kuwa Mkristo bila maombi. Lakini kuko kitu kile na mimi nataka geuza. Nikwambie nguvu ya Mkristo. Nguvu ya Mkristo haiko tu kuomba. Kunyakuliwa na Yesu Kristo haiko kusema tu ulikuwa unaomba. Hapana. Oh, huyu alikuwa kanaomba sana masaa 5, masaa 20, masaa 20. Kukuwa Mkristo haiko kuomba saa 20, saa 30. Hapana. Ngoja nikwambie Bukristo. Bukristo kabisa mwenye utatupeleka mbinguni. Bukristo mwenye Yesu atakia kutunyakula. Ni Bukristo gani? Ni Bukristo mwenye Mungu, kenye Mungu anataka. Anataka sio kuomba masaa za mingi, hapana. Anataka ndani mwako weye mutu, weye peke ndani mwako usionekane hata na kitu kimoya kia shetani, hata kitu kimoya kia ibilisi, hata kitu kimoya kia ibilisi kisionekane ndani mwako. Ile ni maombi tosha, ile ni utakatifu tosha. Kwa maana kuko batu banaomba, kuko batu banavala vitambala, kuko batu banavala majipe za mrefu, kuko batu biko na makanisa za munene, lakini ukiangalia viungo vyabo, ukiangalia ndani mwabo biko na vitu vya mingi vya shetani. Biko na kiburi, biko na unafiki, biko na masengenyo, biko na ulevi, biko na mambo mengi, buwaji, biko na mambo mingi ya shetani. Kumbe Bukristo mwenye Mungu anataka asituone hata na kitu kimoya cha ibilisi. Lakini akikwambia uombe masaa 30 ndio utamuona Mungu, unadanganyika. Hata niombe na niko na vitu vya shetani ndani mwangu ni bure. Hata ni jene na niko na vitu vya shetani ndani mwangu ni bure. Mungu anataka tuone tusikue hata na kitu kimoya kia shetani ndani mwetu. Kwa maana anasema kitabu cha Ufunuo 22:27 anasema hata kinyonge hakitaingia. Kama anasema hata kinyonge hakitaingia, maana yake anataka siye tusionekane hata na kakitu kamoya, hata kapata kapakasa kashindano ka shetani. Tujiulize sasa, eske tuko vile gisi Mungu anataka? Eske tuko vile gisi Mungu anataka? Tuko vile? Na waza ba mingi abiko vile, na ba pastere, na ba mama wajakazi, na baimbaji, kiburi, bwizi, kuvala buchi, kuvala ovyo, kutukanana, kubulozi, bile vyote. Eske kweli wakati Yesu atakuya na unyakuo, anakamata iki kioo, anaanza kujiangalia, atajiona yeye muweye? Na anasema atapeleka mtu mwenye, wakati anakuangalia anajiona, anasema sana niangalia mimi, anasema mama aliniona. Haiko tena mimi. Maki yeye Yesu anaanza akiniangalia anajiona mie niko kioo. Niko kioo. Wakati nikikuwa mbele ya Yesu napasha kuwa kioo. Anataka ukuwe clear, yeye wote ajione. Ajione mapua yako ikuwe yake, macho yake ikuwe yake, mwili mzima yako ikuwe ya Yesu. Yeye peke aanze kujiona ndani. Sasa vile mtu anaangalia kama kioo, unajiangalia hivi. Ndio gisi Yesu anataka. Tujikaze, tusionekane hata na punja, hata na kitu kidogo mu maisha yetu ya shetani. Lakini nataka kuambia, tukiomba sana, tunafunga sana, tunatabiri sana, tunaoneshewa sana, kama tutakuwa hata na kitu kimoya kia shetani ndani mwetu, nakwambia mtoto wa Mungu, nakwambia mtoto wa Mungu, hautaenda na Yesu Kristo. Anasema ukikosa moya, ukikosa moya, kitabu cha Yakobo, ukikosa moya unakosa juu ya yote. Hata kama utaweza sheria zote, lakini ukikosa moya unakosa juu ya yote. Kitabu cha Yakobo, nawaza mnajua ile vesi. Twende katika kitabu cha Warumi, vesi ya mwisho mimi nasoma na mimi namaliza. Sikia sasa batumishi ya Mungu, si wenye tuko tunalalamika, baimbaji muko mnalalamika, sema munaimba, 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 muko mnamwimbia nani? Mnamwimbia nani? Ni kitabu gani? Ni kitabu gani? Warumi, banduku. Warumi, twende kwa kitabu cha Warumi tusikie mambo ya wachungaji, mambo ya watumishi ya Mungu, mambo yenye tuko tunalalamika, tunalalamika, tunajiona sisi ndio tuko basin. Sikia sasa bunafiki. Hii verse inasema ni juu ya bunafiki ya watumishi ya Mungu. Bunafiki ya watumishi ya Mungu ndio niko nawaambia tujikaze. Tunaenda kwa Warumi 2 mstari wa 21. Kamata Bible yako. Warumi 2 mstari wa 21. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi wewe ufundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe?
Je, wewe mwenyewe kunafundisha watu wengine, haujifundishe mwenyewe? Mama mtumishi wa Mungu, pastere, mama aliniona huku nafundisha wenzako, mbona ujifundishe na weye? Njoo hivi sina nambia mie hapa niko nalalamikia watu wengine, muache hivi, muache hivi. Eske na mie niko najifundisha? Njo unafiki, niko naambia watu muache hivi, na mie njo mubaya, muache hivi, na mie njo niko na masiri kachupa ka chini chini, kabulozi, kabusutwa, kukosa adabu. Niko naambia watu muache hivi, muache bwizi, muache madeni, muache hivi. Njo gisi neno la Mungu linanambia mie hapa se. Basi wewe ufundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Unasikia? Huko naambia watu musiibe, wewe peke huko mwizi. Unasikia si wanasema hapa kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Huku naambia watu musizini, kufanya bumalaya ni bure. Kumbe mama aliniona njo ndumba moya alimaliza. Iko na babwana babatu, analalala ovyo na babwana babatu, anakamata kamata bakubwa wadogo na changanya wote. Lakini niko busy, musifanye uzinifu. Musifanye uzinifu, ni zambi na magharibi kutoka tu. Mimi namaliza tu hapa, naanza ongea na boyfriend wangu. Sheri wangu wiko hai. Unaona? Ile ni unafiki. Njo Biblia inasema hapa, tunaendelea. Wewe uchukiaye sanamu, wewe uchukiaye sanamu wateka mahekalu. Unasikia? Wateka mahekalu. Kisha hapa wanasema tu wateka hekalu. Wewe ujisifuye katika torati, ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima. Wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Jina la Mungu linatukanwa katika mataifa juu yako wewe mtumishi wa Mungu. Juu yangu mie mama liniona biko wanatukana jina la Mungu. Biko wanatukana jina la Mungu mataifa juu yako wewe Mkristo, muimbaji, shemasi. Jina la Yesu Kristo zinatukaniwa dunia mzima. Mwenye ba Kristo tena njo bambaraga, mwenye njo ba Kristo njo mwenye balozi, mwenye njo barafiki basema bongo, kusemana kumazabau, kutongozana tongozana mukanisa. Jina la Yesu linatukanwa na mataifa juu yenu. Bapagani banakosa baende wapi? Bapagani bataingia wapi? Bataingia wapi mwa ili maklabu yenye ishakuwa sema makanisa? Makanisa ni ishakuwa maklabu. Kisha hiyo maklabu, batu waende muklabu ya wapi? Baende muklabu ya wapi? Unasikia kisi hapa wanasema mataifa, aseme jina la Yesu Kristo linatukaniwa ajili yenu kama ilivyoandikwa, kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji. Ngoja niachie pale, hii inakuwa nyingine, inakuwa ni kushuka chini pale. Njoo nitaka kusomea mwe watumishi ya Mungu, sie wenye tuko tunajiita, sie njo tunaombaka, sie njo tunahubiriaka, sie njo tunajiita tuko wasema watakatifu kweli, wenye tuko tunafundisha, tuko tunavifanya. Njoo gisi banatuuliza hapa. Basi wewe ufundishaye mwingine, je, hujifundishi wewe? Unasema watu wasiibe huko mwizi, watu musizini na huko nazini. Kweli wenye tuko tunafundisha, tuko tunavifanya? Niko naambia ba mama muheshimie ba bwana. Mie niko naheshimia bwana yangu. Ba mama muache hivi. Eske mie na mie niko vile? Muache busutwa, muache bumalaya. Kweli na mie niko siko malaya? Anasema tujifundishe kwanza siye. Kwa juu sie tuko tunajiona tuko watakatifu. Njoo maana tuwe makini. Yesu anakuya, tutapigwa fimbo. Anasema mukanisa njo wataanzia. Mukanisa njo wataanzia. Hey. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Waibrania 12. Amen, amen. Waibrania 12 mstari wa 25. Kamata Biblia yako usikie. Waibrania 12 mstari, Waibrania 12 mstari wa 25. Soma pale usikie gisi neno la Mungu linasema 25, 12 25. Ni Waibrania, mimi nishakuwa kwa Warumi. 12 25. Waibrania 12 25 inasema nini? 12 25 inasema, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 25 inasema hivi: angalieni msimkataye yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka. Hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Amen, amen. Tukijiepusha na bale benye biko banatufundisha, tukijiepusha na neno la Mungu, hatutaokoka, hatutapona batoto ya Mungu. Hatutaokoka, hatutapona batoto ya Mungu. Amen, amen. Tusijiepushe na neno la Mungu. Amen, amen. Hii nayo wanasema hapa kama ni Waibrania 10:22. Waibrania 10:22 inasema nini hapa? Amen, amen. 22 nasema, tunasoma kwa jina la Yesu: na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu kwa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache zamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishike sana agano la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Amen, amen. Ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Amen, amen. Nawaza tunasikia pale watoto ya Mungu. Nawaza tunasikia pale watoto ya Mungu. Njo kitu, njo neno nilikuwa nabaletea siku ya leo. Nilikuwa nabaletea tu maneno ya kusema tujitayarishe, tuwe wakamilifu, tusifundishe watu wengine maneno na si hatuko tunabifanya. Tuko tunaambia watu muache makeup. Ukikaa kujikuta si ba mama wajakazi, njo tuko tunatia makeup tena kwa uficho. Tunaanza tia tena kwa uficho. Kama unafichika, Mungu yuko anakuona, unajidanganya wewe peke. Muache kunya pombe, si ba mama bavali vitambala, kachupa hatuache tu tunakunya ka pembeni pembeni, unajidanganya. Tuwe wakamilifu mbele ya Mungu. Tuache kuambia watu muache uzinifu na sie peke tuko bambaraga, sie peke tuko tunazini. Tuache, tujitayarishe Bwana Yesu akuye kutuona. Wakati atakia kutuona, atukute tuko tayari, atuangalie, ajione ndani mwetu. Kama hautaweza ile kitabu ya Wakorinto 13, Wakorinto wa kwanza 13, nakwambia ile vesi, kama hautaweza ile, ni hatari sana. Hata tulalamike asubuhi, midi, magharibi, kama hatutaweza kufata ile upendo yenye Mungu iko anasema, kama hatutaifikia ile, hatutamuona Mungu. Na ndio maana watoto ya Mungu tujikaze sana, tuwe tayari, tujitayarishe. Yesu anakuya. Tuache distraction, tuache ulimwengu. Kila wote apendaye ulimwengu na mambo ya ulimwengu ni adui wa Mungu, na ni upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Ndio maana watoto ya Mungu tujikaze. Yesu anataka, anasema kumungoya tulipe madeni ya watu. Dada yangu, kwani kwambie mimi namaliza. Kama uko na deni ya watu, Yesu akikuya saa hii, dada, hata kama unaombaka hautamuona Mungu. Hata unamuomba Mungu. Soma kitabu cha Yakobo. Yakobo 2:10. Soma pale utasikia gisi banasema. Yakobo 2:10. Hata kama unaweza sheria zote, ukikosa moya, unakosa juu ya yote. Kitabu cha Yakobo 2:10, soma pale utasikia. Unakosa yote kama unakosa tu kamoya. Jiulize sasa, sie tuko watakatifu mpaka tunakosa hata moya? Tujikaze sana watoto ya Mungu, tulipe madeni ya watu, tuishi, tukule, tufanye maprojet, tutende kwa company kutumika, tusonge mabugali mu manyumba, tuvale mabaze, tuvale mabitu gani, tukue tunajua kama tuko tunatayarisha kwenye umilele wetu utakuwa. Dada, uko tayari? Mbona Yesu anakuya? Uko unajitayarisha? Mie siyakuwa tayari, lakini niko najitayarisha. Siyakuwa tayari, siyamaliza biote. Lipa madeni ya batu. Na kama hautalipa madeni ya watu, jua sahabu weye na Mungu. Uko naenda kulungula moto wa milele. Madeni zinayala batu. Kama hutaweza, piga magoti, mwambie Baba nilipie madeni. Mungu atakulipia. Wende jesikize kwa ule mwenye deni. Lakini tangu ulikulaka deni ya watu, haupendi hata kukutanana na mwenye deni. Na weye mwenye uko unakopesha, wenye mwe ulikopesha, wende dai na hekima. Maana wewe mwenye uko unakopesha na mwenye uko na deni, mkuwe makini. Kama uko ulikopesha mtu na ingali ndani mwako, hautamuona Mungu.
We kopesha mutu, usimwambie mubaya, usimudai mubaya, na ikiwezekana muhebeye. Ndio yenye Mungu anataka. Ni juu saa zinaenda, tungesoma maandiko. Anasema mtu akikukopesha usitake tena akurudishie. Mtu akikukopesha usitake akurudishie, muachie. Mejuu ya kwenda kudai unatukana watu. Aki kiato yangu ataniona miaka 2 anilipe wazee yangu, miaka 2 anilipe kitambala kyangu. Alivalaka viatu akauzia bwanake chemise, akauzia bwanake pantalon na batoto yake. Ile manguo yote anavala ni ya madeni, halipake madeni, hafanyake hivi na hivi. Batoto yake biko banasape, msimuone na magrife. Ile magrife iko navaa yote ni madeni. Unatangaza mwenzako juu mkopesha, nawe mlikumkopesha, naye mwalikukula deni, mwe wote munaenda jehanamu. Kuwa makini wakati unakopesha kitu kyako, usikose mbingu na ilikuwa pesa yako. Kuwa na hekima. Kama unaona hautaweza, uko na roho moto moto, hapana kukopesha, kwa maana ile ni njia ya jehanamu. Hapana kukopesha, usiharishe moyo wako. Anasema chunga moyo wako sana kuzidia chochote kile, moyo wako usinajisike. Kama unaona hautaweza kukopesha na kuacha, wewe hapana kukopesha, acha ile business. Acha ile business. Watu wengi jua maisha ya madeni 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 madeni, kopesha kopeshana, wanakukopesha na unakopesha, na wewe muku unakopesha, nao mwenyewe ulikopeshewa. Mwe bote mkwe makini, hamutamuona Mungu. Ndiyo dada Masoka, soma Yakobo 2:10, anasema ukikosa juu ya moya unakosa juu ya yote. Tuwe makini, tutafute amani na batu yote. Pasipo hiyo imani, soma katika kitabu cha Waibrania, pasipo hiyo imani, pasipo hiyo utakatifu, hakuna mwenye atamuona Mungu. Tuanze kutafuta, njoo kujitayarisha. Unalipa madeni ya watu, unatafuta mwenye uko naye na maneno, musameane. Kuko batu wengine washaka sema, aseme huyu mimi na wewe tutakutanaga kuzimu, mimi ni musame, siwezi musama na kukaburi yangu sifikake. Batu wanalapana mpaka kumakaburi. Batu wanalapana mpaka kukaburi, ase na kukaburi yangu sifikake, na kwenye nitakufiaka usifikake. Dada, kuna jilisha moto, kuna cheza na ile moto, haujui ni moto gani. Utaregrete, utasema baba nirudishe niende kumsamehe, baba nirudishe niende kutubu. Atakwambia umechelewa. Tafuta amani na kila mtu, tafuta amani na bandugu yako, tafuta amani na mama yako na baba yako na bandugu yako bote. Neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto 13 alisema, aseme upendo uhesabu mabaya, lakini tunahesabu mabaya na ile inatosha kutupeleka jehenamu. Tunaenda kuwaka moto milele na milele. Batoto yetu, mbingu iko na jehenamu iko. Mbingu haiko muza, mbingu ni mbali sana. Tunailalamika asubuhi, midi, magharibi, lakini neema tu. Na ndio maana hapana kuikala bila kutoa kafara, hapana kuikala bila kutoa sacrifice, kwa maana neno la Mungu alisema atakayeshinda, atakayeshinda. Kama uko na bwana wa batu, rudisha bwana wa batu. Yesu akikuya tu sahihi, hauende, unaenda kulungula moto wa milele juu unapenda kubanabana bwana wa batu. Acha bwana wa batu, njo kujitayarisha ile benya biko byako vyote vitowe. Huyu bwana haiko wangu, hii sahani haiko yangu, hii chakula haiko yangu, hiki kitanda haiko kyangu, eh? Hivi vitu nilikopeshaka, hivi viatu, hii manguo nilikopeshaka haiko yangu, lipa vitu vya watu. Njo kujitayarisha. Kisha pale sasa ukishafanya vile vitu vyote, kala sasa kumagoti, unaambia Yesu, ninakuchunga Baba, ninakuchunga Baba, ninakuchunga Baba yangu, sina probleme na mtu, niko sawa na familia yangu, sina deni ya mtu. Jikaze na kupenda watu kwa moyo wako. Njoo kujitayarisha, mtoto wa Mungu. Huku unajitayarisha, unataka zikulilie mu masikio, njoo ukumbuke kuwa makini, Jesus is coming. Benye tuko tunaona usiku na mchana, Mungu iko anatuonesha haiko muza, utaregrete. Leo unasema hautaki kuwa mzee. Nivale kitambala mimi naonekana isia olewa. Ndavala kitambala mpaka siku mimi naolewa. Wewe unajua siku yako wala saa. Hauijue. Bengi balivula mameshe, ma makeup, me balishindwa wokovu, balibirudilia tena. Ole wako. Soma katika kitabu gani kile cha Warumi? Kitabu cha Warumi, some pale usikie hatari ya kurudia nyuma. Yesu anakuja, Yesu ni mtakatifu. Yesu ni mtakatifu, ni mtakatifu, iko saint. Unaweza kupata ile mwili ya mbinguni, unadhani muza bila kutoa kafara, bila kutoa sacrifice. Kuwa makini mtoto wa Mungu, Jesus is coming. Musicheze na dunia, dunia inaisha, inaharibika. Benye tuko tunaona ni ajabu, watoto ya Mungu. Tuko tunaona mambo ya ajabu. Banduku, mutasema mukusikiaka, musukwe kama wakati wa Nuhu. Nuhu alijenga safina, anaambia watu mukwie tujenge safina. Toka kule we Nuhu, we na bulevi.
Ulishakunya pombe unachanganyikiwa wewe. Ulishaona hii mwingine mvula inanyesha. Kule kwa Nuhu ile wakati wa zamani mvula iko kwa kinanyesha hata siku moja. Balizaliwa banazeheka mvula inyeshaki. Balizaliwa mvula inyeshaki na batu wanazeeka wanatembelea mafimbo. Hakukuwa mvula. Kisha kunatokea mtu umoya aseme bandugu mkie tujenge safina, tujenge bato mvula itanyesha. Ule mtu mtamuona nani? Mtamuona crazy. Ulizaliwaka, tate yako anazaliwa anakufa, batate yako wanazaliwa mvula inyeshaka. Kisha kukia tu mtu anambia sema mvula itanyesha. Mtamuona ule mtu, mtamuona iko crazy. Ndio kisi leo mko mnatuona leo tuko ba crazy na mabitambala na mavitu gani tunajifanya sasa vile vitu gani tunaonekana bure. Mnatuona crazy, lakini mvula ilinyesha bakawaza ni kawaida. Mvula ilinyesha asubuhi, mvula ilinyesha magharibi, mvula ikanyesha, ikanyesha, watu wakaanza ninginia, bakakubali. Nuhu tufungulie mulango, Nuhu tufungulie mulango. Nuhu akasema sikufunga mulango, sikufunga mulango, muingie. Bataingia wapi? Mai inakuwa umo. Bakukufa, batoto walikufa, bamamimba balikufa, balikatala kusikia sauti ya Nuhu. Nuhu alipona na batoto yake na familia. Na njo kisa anasema ni badogo sana benye bataingia mbinguni, batanyakuliwa. Gisi Nuhu aliingia na familia mwa ile safina, dunia mzima muliingia watu munane njo walipona. Wakati wa Sodoma na Gomora kulipona Lutu na bibi yake na watoto wake wawili banamuke. Dunia mzima Sodoma na Gomora ilikuwa nchi mbili, kulikuwa Sodoma na kulikuwa na Gomora. Lakini batu ngapi walipona? Lutu na bibi yake na watoto wake wawili ndio walipona. Sasa na hii generation yetu tuko hapo, Yesu anakuya. Anasema ni wachache waliona hiyo njia. Sasa jiulize utapona? Jiulize utapona? Hey, Jesus tusaidie sana. Utapona mtoto wangu, Mungu ananiangalia pale. Utapona Yesu akikuya sasa uko sira utaenda naye. Iya kusema sasa kwa neema tutaingia kwa neema. Nani alikwambia kama kuko mbingu ya neema? Neema enye uko nayo ni pale kwenye uko sai. Njo neema. Damu ya Golgotha iko pale juu ya kutusukula dhambi zetu. Njo neema. Dada, Yesu akikuya hakuna neema. Ukishakufa hakuna neema. Na nikuibie siri moya, Mungu haiko wa huruma. Mungu mnasema ni wa upendo. Mungu ni wa upendo. Mungu sio wa upendo. Mungu sio wa huruma. Mungu iko na huruma wakati ungali unapumua hivi. Mungu iko na upendo wakati uko unapumua. Pima kufa tu na zambi. Utamjua Yesu tu atasema, njoo ule Mungu alikuwa anasemaka. Mbona kwa semaka ni wa huruma? Mbona ananigeuka hivi? Anakugeuka utashangala. Ndio maana wanamuita Simba wa kabila wa Yuda. Ndio maana wanamuitaka ile jina sio wanaitaka bure. Wanaita Simba wa kabila wa Yuda. Ni juu ngambo moja anakuwa na upendo, ingine ngambo anakuwa simba. Hakuwa na upendo ngambo ingine. Anakuwa vitu mbili. Ngambo moja iko na upendo na ngambo ingine hana upendo. Ukikufa ndio utajua kama anakuwa na upendo. Lakini leo tuko tunalamuka kwa neema, rehema zake, upendo wake, tunakula kwa neema, anatupenda, anatulalisha, anatulamusha, tunabeba mamimba, tunazala, tunaolewa, upendo wake tunauona kila siku. Ndio wakati wa neema tuko nayo. Ndio anakwambia neema ya Golgotha. Nafanya zambi na tubu, ananisafisha. Mazambi yangu yote nilikuwa nayo kule bubandi, nilikuwa nayo mimi mama aliniona nilikuwa bandi. Ile damu ile ikanisafisha. Leo mimi nakuwa hapa na kitambala mama Liliane. Nilikuwa bandi bana wetu, mie msinione hivi. Nilikuwa bandi, lakini jiulize mimi bandi kwenye nilikuwa nabo, lakini ile damu njo neema. Anasema tutumikishe ile neema, tusiache ile neema ikakufa bure, tusiache ile damu ikakufa bure, kwa maana ukikufa tu yako inaisha. Dada, utapenda kurudia tena? Hii ni minute njo utalomba. Utalomba hii ni minute, papa, nipatie tu dakika moja niende tubu, niende tengeneza. Baba atakwambia umechelewa. Dada, milele na milele unawaka moto, hakuna mwenye atakuzimishaka aseme kuko mlango wa kuingilia, mi mlango wa kutokea hautaionaka. Kuwa makini, Yesu anakuya mtoto wangu magharibi ya leo. Toa sacrifice, toa kafara. Kama na mimi niko hapa, hii kazi niko nafanya hapa, hakuna mwenye atanilipa. Sitaki kulipwa na mtu. Na ikala pa saa mbili niko nalalamika lalamika, natoa sacrifice, natoa kafara. Natoa kafara kose ndasikiliwa buluma. Ndakose ndasikilia buluma. Akose batanisikiliaka buluma. Buluma haiko kusema niko mtakatifu ndaingia sa mbinguni. Hii ni kusema Baba, niko naomba njoo buluma. Baba nisamee, najua sistahili, niko mwenye dhambi. Nafanya hivi vyote niko lalamika juu nione kama atanionea karehema. Juu tukiangalia vyote, mbingu ni mbali. Mbingu haiko fasi ya kila mtu, na watumishi na waimbaji na mapasteri na mama wa kazi. Usitishwe na kusema kwa lugha. Usitishwe na kusema kwa lugha na kutabiri. Hapana, vile visikuogopeshake. Ule ni mtu tu kama wewe. Ni kado, sasa vile mtu anapatia mtu kado. Eske kama mimi nakupatia kado niluza Walmart, ile Walmart inakuwa yako? Walmart haiko yako.
Mimi natosha cadeau mu Walmart, mu shop, na kuletea cadeau ya nguo, ya kiatu. Sasa kule kwenye nilitosha ile shop inakuwa yako. Ile ni cadeau tu wanakupa, me ile mbingu haiko yako. Hata unasema kwa lugha, Mungu akukwambia utaingia mbinguni. Hata unasema kwa unabii, unatabiri, Mungu hayasema utaingia mbinguni. Ile ni gift walikupa tu, ni karama tu. Karama haiko wokovu. Karama haiko wokovu, watoto ya Mungu. Karama haiko wokovu. Tujikaze tu sie bote na sie na mwe. Tujikaze tumufanane Yesu Kristo. Pasipo kumfanana Yesu Kristo hatutaingia mbinguni. Hatutaingia hata tufanye nini. Kama hatutamfanana Yesu Kristo hatutaingia. Kwa maana anasema alimwanga damu Golgotha, akapigiwa, akazarauliwa. Na sie tunapasha tuzarauliwe, tunapasha tupigiwe, tunapasha tutukaniwe, tunapasha kupitia yale yote yenye alipitia, kulipa gharama. Maisha ya wokovu haiko ya muzaa. Ndio maana watu wengi wanaingia mwokovu tena bana vitoka. Anakuwa leo Mkristo, kesho namkuta shajirudilia yake. Alitangaza niko Mkristo, niko Mkristo, kesho nakia mkuta niko mklabu, iko akina pasula, iko akina makola yake. Anaambia ah, ewa nachoka, Yesu anakawia kuya. Chunga sana. Mathayo 25 anasema nini? Wanawali wapumbavu watano na vijabiko watano. Mtoto wangu jitayarishe. Hii yenye niko nakupatia, niko nakwambia ujitayarishe, kwa maana kesho sitakuwa hapa. Kesho utakia kusikia vitu vingine vinageuka hapa, buma Facebook wote banabufunga, buma WhatsApp wote benye mwingine banabufunga, hatutaonanaka tena. Me aka kaneno kenye ulipata hapa katakwambia masikio sasa, nilisikia kama nasema hivi, nilisikia kama nasema hivi, hivi vitu vinabadilika hivi, ngoja nifanye hivi. Jua nini ulikasikiaka? Ndio maana msiwazi watu wote watabakia kwa Facebook hapa, vitaisha vyote. Vyote viko na vikatagura sai sai, na masimu zote tutatupa. Juu ya nini? Dunia inaenda inabadilika. Mungu akubariki sana. Magharibi ya leo, jikaze, uende kwa masomo, uende mkampani, fanya mariage, uende kwa maternité uzale, na uko unajitayarisha. Na uko unajiprepare. Lipa madeni ya watu. Tafuta amani na watu yako wote, na bandugu wote, na marafiki. Tafuta amani. Tafuta amani, Yesu anakuya. Lipa madeni ya watu wenye biko vyako, rudisha, rudisha kila mtu vyake. Juu kale ukikutana tu na hii kitabu haiko yako mwa ile nyumba, hautaenda. Mungu anasema turudishe. Aseme turudishe vitu vya watu, turudishe njoo anataka. Hataki tubaki na vitu vya watu, hapendi na madeni ya watu. Na wewe mwenyewe uko na ushakopesha watu kule, bahebeye. Kama watakulipa baache, kama watakulipa baache. Lakini unaona ni upuuzi. Huyu mama yuko anasema vitu gani? Atutokee kule. Siku inakuya. Mungu awabariki sana. Ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie mama yenu, mama aliniona. Nilikia kubambia tu neno nilileta hapa tu ya kusema tujitayarishe, tujijue tuko banani, benye tunafundisha bitufanane, benye tunafundisha tubifanye, tusirudilie vitapishi. Tusikuwe tunaambia watu muache hivi na sisi tunavifanya. Muache hivi, mfanye hivi. Juu siku ya leo nitakwambia ni hatari sana. Bila kufanana Yesu hatutaenda naye. Tutabakia na munyama na kuya kutupiga makashe. 666. Kama una ile sita sita ya munyama, hautauza, hautanunua. Utapigwa ile kashe juu ya njala. Leo unashindwa kufunga siku 3, unashindwa kufunga siku 5 bila kula mai, bila kunywa na bila kula, unashindwa leo. Me ule munyama sata kuya siku 2 tu au bizoee 2 days, utasema sitaweza, munipige kashe, munipige, sitaweza 2 days sikule, sitaweza, batoto yangu, sorry sorry, munipige. Bana kupiga kashe hapa wala bana kupiga hapa juu ya nini? Ya bugali na sombe. Hey, unampimanisha Yesu na chakula. Ndio maana ingelikuwa heri hii konvoi inakuya hii. Kuko konvoi inakuya hapa kesho. Kuko konvoi inakuya ya kwanza. Ingelikuwa heri uingie mwa hii konvoi, usiye kutana na hii bala mikoshi nataka kuya hapa ya batu wenye watabakia. Hii bala yenyewe nataka kuya hapa. Tujikaze, tukeshe na kuomba, tujikeshe na kufunga, tusome Biblia sana. Tusome Biblia sana, tufunge sana, tuombe sana. Amen, amen. Tuombe sana. Turudishe vitu vya batu, tutafute amani na watu yote, tulipe madeni ya watu, tuache babwana ba watu, tutoshe vitu mu maisha yetu vyenye viko vyetu. Acha bibi wa watu, acha bwana wa watu. Hehe. Acha bwana wa watu, rudisha vya watu. Unabania bania nini babwana wa watu? Unabania bania nini bibi wa watu? Angalia kama ule bibi ni wako, kama ule bwana sio wako, rudisha. Mwambie dada, tulipiganaka sana. Najua niko deuxième bureau yake na bwana yako. Afadhali nikose niingie niko single bila kuolewa, bila kuzala. Afadhali ukose mtoto, kosa bwana, Ubakie single, usiolewake, usizalake, usifanyake kitu, usimukose Yesu Kristo. Ukaenda kuingia jehenamu, au kuolewaka, au kuzalaka, au kufanyaka lolote, unaenda mumoto. Ulikia kudunia kufanya nini? Afadhali usingezaliwaka. Mungu awabariki sana, ninawapenda, lakini ninaombea kila mama, kila dada aliyenifuata siku ya leo. Mungu atupatie mwisho mzuri. Mungu akupatie mwisho mzuri. Neno la Mungu linasema usitamani hata adui yako. Usitamani hata akuwe adui yako. Hata akuwe mwenye alikuuyaka baba yako na mama yako. Usitamani hata adui yako umoya akaenda jehanamu. Jehanamu ni pabaya ba mama yangu. Jehanamu ni pabaya. Hata ndugu, hata adui yako usipendeke akaingia kule. Kama niko nalalamika hapa, ninalalamika juu yako wewe mwako unaniangalia. Twende mimi na wewe siku moja tukutanane, tuimbe haleluya. Tusiende kule, ni pabaya watoto yetu. Tuache, tusome Biblia, tufanye venye Mungu anataka. Tusome hii neno la Mungu. Tukishaisoma tutajua venye anataka na tunaenda mbinguni. Ndio maana niko nalalamika hapa, ona masaa yenye mimi nafanya hapa. Nishapitisha saa 2. Saa 2 niko hapa watoto ya Mungu. Saa 2 niko hapa. Tutoe kafara, tutoe sacrifice, tujitoe kwa maombi, tujiime kula. Ukifaa siku 5 bila kula, hautakufa. Hautakufa kama tulishaka kufa. Hautakufa. Hautakufa, utaishi tu. Hautakufa. Hautakufa. Usikupigwa kashe juu ya chakula, juu ya saki ya mchele, juu ya mkate. Baike kupatia 666. Anza mbio mbio kujitoa, usifike hata mwele bikoshi bala. Mungu atusaidie na mie na weye, Mungu atuone, atusaidie, maana sie peke hatutaweza. Bila Roho Mtakatifu kutusaidia hatutaweza. Lakini anasema anasaidiaka mtu mwenyewe anajisaidia. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia anasema Yeremia 15 mstari wa 19 anasema mkinirudi nitawarudi. So sasa anasema mkinirudi nitawarudi. Kumbe murudirie Mungu. Mwambie Baba, leo mimi narudia. Na kama uyampokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yako, uende kukanisa, uende tafuta ubatizo. Jiulize kwanza, ubatizo ulibatiziwaka ni ubatizo gani? Ulibatiziwa kwa jina la Yesu? Ubatizo yenye inaandikwa mu Biblia ni ubatizo ya kubatiziwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulibatiziwaka ubatizo ya kwa jina la Baba na la Mwana, ile ubatizo Yesu aijue, utaenda jehanamu. Tafuta ubatizo yenyewe anasema. Yeye pekee anasema ubatizo yenyewe tutabatiziwa humo. Anza batiziwa kama uyabatiziwa. Anza kumpatia Yesu maisha yako. Kama uyampatia Yesu maisha yako, uende kukanisa, mwambie pastor, nataka kumpatia Yesu maisha yangu. Utafika pale, batakwambia Yesu utatubu, utafanya toba, wanakubatiza, unampatia Yesu maisha yake. Lakini leo watu wengi kwa wanaishi, ampatie Yesu maisha. Watu yuko wanaenda kwa makanisa, ampe Yesu maisha. Na kutakia magharibi ya leo, kama uyampa Yesu maisha yako, mupe Yesu maisha yako. Mwambie Papa, na surrender kila kitu. Na acha na katala vitu vyote vya dunia. Baba, ninakutaka tu wewe. Baba, unisamee dhambi zangu zote. Na pale unakiri mkinywa yako kweli na Mungu anakusamee. Na ile lesa Yesu akikuya unapanda mbinguni. Biko easy sana. Biko easy ni kumpa maisha tu na nakusamee na unaingia mbinguni. Lakini biko easy juu neema ingali. Lakini hii neema ikitoweka utashangaa. Mungu awabariki sana. Ninamaliza, ninawatakia amani ya Yesu Kristo, ninawatakia amani, ninawatakia kutubu, ninawatakia kuwa wapya tena, kuwa na moyo wa kuvunjika, moyo wa kuregea. Mwambie Baba nifinyange, Baba niponde, Baba nifinyange magharibi ya leo, Baba nifinyange, nitoe kiu ya ulimwengu, nitoe kiu ya vitu vya dunia, nitoe kiu ya mameshi, nitoe kiu ya mapantalo, nitoe kiu ya mafashoni, nitoe kiu Baba, nitoe kiu, nitoe kiu, nitoe kiu. Na atakutoa kiu. Akamwambia mwanamke Msamaria, nipe maji nikunywe. Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, hauna chombo. Yesu akamwambia, ungelikuwa unajua maji yenye niko nayo ni maji ya uzima, ukikunywa hautasikia tena hamu. Maji gani ulishakunywa dada? Ukikunywa maji ya uzima hamu haitakuwa tena. Tulishakunywa maji ya uzima, hatuna tena hamu. Hapa tunaweza tafuta tu, ni hiyo njia nyembamba tu, hakuna vitu vingine, kujitayarisha tu ndio vinabakia. Mungu awabariki, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Bye, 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 bye. Ninawapenda.